Kwa sasa sara pamoja na maombi ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanaelekeza katika mchezo wa tarehe 19 siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TP Mazembe kombe la shirikisho barani Afrika, baada ya Yanga kuweza kupoteza mchezo wao wa kwanza mabao 2-0 pale nchini Tunisia dhidi ya klabu ya Monastir. Mchezo ambao umebeba matumaini makubwa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni mchezo wa TP Mazembe pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hapa tumeweza kukuletea rekodi ama msimamo wa ligi kuu nchini Kongo, ambapo tunakwenda kuangaza Mazembe yuko nafasi ya ngapi na ameweza kucheza michezo mingapi, ameweza kujivunia alama ngapi. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Best TV na kukumbusha tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata uchambuzi mbalimbali. Tuanze na klabu ambayo inashikilia namba 1 pale katika ligi kuu nchini Kongo. Namba 1 ni Vita Club ama AC Vita ambayo imecheza michezo 11 na kuweza kujivunia alama 31. Lakini klabu namba 2 ni Saint Eloi Lupopo ambayo imecheza michezo 10 na kuweza kujivunia alama 22, huku Maniema Union ambayo imeweza kucheza michezo 8 na kuvuna alama 19 ikiwa nafasi ya tatu. TP Mazembe hawa ndio wanakutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wao wako nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo 9 huku wakiweza kujivunia alama 15. Wameshinda michezo 4, wamepoteza michezo 2, lakini pia wameweza kudraw michezo 3. Hizi ni takwimu ambazo zinaibeba kabisa klabu Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia wao Yanga mpaka sasa wamepoteza mchezo mmoja na wapo wanaongoza katika msimamo katika ligi kuu nchini Tanzania bara. Kwa hivyo Yanga akikaza, Yanga akicheza vyema, mchezo huu anakwenda kupata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa. Kulingana na takwimu hizo, wanamuona Mazembe anakwenda kuchomoka katika dimba la Benjamin Mkapa, ama Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kumgalagaza Mazembe na kuibuka na ushindi. Niandikie mtazamo wako hapo chini ya comment. Hii ni Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.